إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. فيا أيها الناس عباد الله، فعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: لما حضر رمضان قال صلى الله عليه وعلى آله وسلم: قد جاءكم رمضان شهر مبارك افترض الله عليكم صيامه، تفتح فيه أبواب الجنة وتغلق فيه أبواب الجحيم وتغل فيه مردة الشياطين، فيه ليلة خير من 1000 شهر، من حرم خيرها فقد حرم. والحديث رواه إمام أحمد. Ndugu Islam, ikiwa leo ni Ijumaa ya kwanza ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, kuna kheri nyingi ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan kama tulivyotangulia kuwasomea katika aya, katika khutba zilizotangulia, na kuwahimiza Waislamu pale watakapoingililiwa na mwezi mtukufu wa Ramadhan wawe wamejitayarisha katika ibada tofauti tofauti ili kuelekea mwezi mtukufu wa Ramadhan na usiondoke hali ya kuwa wamehasarika. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema, lamma hadara Ramadhan qala sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, pindi ilipoingia mwezi mtukufu wa Ramadhan, wakati wa Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, qad jaakum Ramadhan shahrun mubarak. Mtume sallallahu alayhi wasallam akiwaambia masahaba zake, qad jaakum Ramadhan shahrun mubarak, imwajilieni nyinyi mwezi mtukufu wa Ramadhan, ni mwezi ambao kwamba umebarikiwa. Iftaradha Allahu alaykum siyama, Allah subhanahu wa ta'ala ameweka uwajibu wa kufunga ndani ya mwezi huu wa Ramadhan. Tufattahu fihi abwabul janna, ndani ya mwezi wa Ramadhan hufunguliwa milango yote ya pepo, milango yote 8 ya pepo hufunguliwa kwa waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Maana yake ni mahimizo waja wa Allah subhanahu wa ta'ala wafanye amali njema waingie kwenye pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sio hivyo peke yake, watughallaqu fihi abwabul jahim, kinyume chake milango ya moto 7 yote inafungwa kwa ajili ya wale wenye kutaka kufanya kheri katika mwezi wa Ramadhan, wasiingie kwenye kuingia katika moto wa Allah subhanahu wa ta'ala. Milango ya pepo imefunguliwa na milango yote ya moto imefungwa. Sio hivyo peke yake, watughallu fihi maradatu shayatin, mashaitani wale wakubwa wakubwa ambao kwamba walikuwa ni wakutia watu wasiwasi siku zingine kana Ramadhan, wamefungwa na silisili. Hii yote Allah subhanahu wa ta'ala yoifanya kwa ajili ya waja wake waelekee katika kufanya amali zinazomridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, waingie katika pepo yake Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam yasema, fihi lailatun khairun min alfi shahr, ndani ya mwezi wa Ramadhan kuna usiku ambao kwamba ubora wake ni ubora wa miezi 1000. Man hurima khairaha faqad hurim, basi yule ambaye kwamba atanyimwa khairi ya hii siku Lailatul Qadr faqad hurim, basi kwa uhakika huyu mtu amenyimwa khairi nyingi. Ndugu Islam, isiwe imeingia mwezi wa Ramadhan na ikawa sio sababu ya watu kuingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala ameweka chances nyingi kufungua milango yote ya pepo, kufunga milango yote ya moto, kuwafunga wale mashaitani wanaowasumbua watu katika miezi mingine isiyokuwa mwezi wa Ramadhan, ndani ya mwezi wa Ramadhan wamefungwa. Hii imewekewa kwa waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Fallaha Allah ibadallah, watu waelekee katika ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala na yale yanayomridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, ili waweze kuingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tukijua ndugu Waislamu, sio wale ambao kwamba tulikuwa katika Ramadhani iliyopita, tuliokuwa nao katika Ramadhani iliyopita wako na sisi katika Ramadhani kama hii. Ni wengi tumewazika, wengi wameelekea kwenye darul akhirah. Sisi ambao kwamba tumepatiwa wakati na wasaa kama huu wa kufunga mwezi mwingine wa Ramadhan, tuelekee na kufanya ibada kwa kila namna, ili tuweze kuongeza katika amali ambazo kwamba ni bora, tuweze kuingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sote tuitaka pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala ashakuwekea sahali kuingia katika pepo yake, ni wewe ufanye bidii sasa yale aliyokuwekea katika amal na zile alizokuwekea katika ibada uweze kuzifanya ili aweze kukuweka kwenye pepo yake Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwenye hadithi nyingine, an Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam qala idha kana awwalu laylatin min shahri Ramadan suffidat ash-shayatin wa maradat al-jinn wa ghulqat abwabu an-nar falam yuftah minha babun wa futihat abwabu al-jannah falam yughlaq minha babun wa yunadi munadin ya baghi al-khayri aqbil wa ya baghi ash-sharri aqsir walillahi utaqa'un minan nar wa dhalika kullu laylatin. Wal hadithu akhrajahu at-Tirmidhi wa Ibn Majah. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwenye hadithi ya Abu Hurairah radhiyallahu anhu asema, amesema Mtume Allah subhanahu wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, idha kana awwalu laylatin min shahri Ramadan, usiku wa kwanza wa mwezi mtukufu wa Ramadhan. Mtume sallallahu alayhi wasallam yasema, inapoingia usiku wa kwanza wa mwezi mtukufu wa Ramadhan, suffidat shayatin, wale mashaitani ambao kwamba ni wenye kusumbua watu wanafungwa, wa maradatul jinn, na wale majini ambao kwamba ni wenye kusumbua watu kadhalika wanafungwa, wa ghulqat abwabun nar, milango ya moto saba yote inakuwa ni yenye kufungwa, falam yaftah minha bab, haifunguliwi mlango hata mmoja katika milango ya moto, wafutihat abwabul janna, na milango ya pepo yote inakuwa ni yenye kufunguliwa, falam yughlaq minha bab, haifungwi mlango hata mmoja katika milango ya pepo. Wayunadi munadin, kisha atakuwa ni mwenye kunadi mwenye kunadi, ya baghi alkhairi aqbil, ewe ni mwenye kutafuta khairi, ewe mwenye kutaka khairi, basi elekea kwenye khairi, ni wakati wako huu wa kutafuta khairi. Wa ya baghi alsharri aqsir, na ewe ambaye kwamba ulikuwa ni mwenye kufanya taksir katika ibada, ulikuwa ni mwenye kumaasi Allah subhanahu wa ta'ala, aqsir, punguza au acha yale maasi kabisa kabisa. Walillahi utaqa'un minan nar, na Allah subhanahu wa ta'ala anawaacha huru katika moto wa Allah subhanahu wa ta'ala, waja wake anawaacha huru kutokamana na moto wake Allah subhanahu wa ta'ala. Wadhalika kullu lailatin, na hili linafanyika kila usiku katika mwezi wa Ramadhani. Hizi zote ni chances ibadallah, ili wewe uweze kuelekea katika ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala, uweze kuingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ya baghi alkhairi aqbil, e mwenye kutafuta khairi, e mwenye kutaka khairi, e mwenye kutaka kuingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, aqbil, elekea kwenye pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fanya yale aliyokuamrisha Allah subhanahu wa ta'ala, yale aliyokuwekea katika ibada tofauti tofauti, min qiyamin, katika kusimama usiku, katika kusoma Qur'an, katika kufanya adhkar, hizi zote zifanye katika mwezi wa Ramadhan. Aqbil, elekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ya baghi sharri, na yule ambaye kwamba alikuwa ni mwenye kufanya taksir, akifanya ibada kwa uchache, akifanya ibada hali ya kuwa ni mvivu mvivu, umeingia mwezi wa Ramadhan, changamka. Umeingia mwezi wa khairi, changamka katika kufanya ibada ili uweze kuingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Anawaokoa Allah subhanahu wa ta'ala watu katika kila siku na kila usiku katika mwezi wa Ramadhan kutokamana na moto wake Allah subhanahu wa ta'ala. Basi wewe mwenye kutaka kuelekea katika khairi, elekea katika ile khairi. Wewe ambaye kwamba ulikuwa ni mwenye kufanya madhambi na maasi tofauti tofauti, wacha yale madhambi uliyokuwa ukiyafanya, elekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha jua kitu kimoja, Ramadhan haikukuja kwamba imekuja unafanya tauba kwa ajili ya Ramadhan na baada ya kuondokewa na mwezi mtukufu wa Ramadhan unaendelea na maasi ambayo kwamba ulikuwa ni mwenye kufanya. Ramadhan imeingia, kama ulikuwa ni mwenye kufanya khairi, zidisha katika khairi. Kama masiku yako ya kawaida ulikuwa ni mwenye kusoma Qur'an nusu juzuu au robo juzuu, endelea, ongeza, iwe ni nusu juzuu, iwe ni juzuu mzima. Kama katika Ramadhan, kabla ya Ramadhan haukuwa ni mwenye kuswali sunanur rawatib, sunna za kabla ya swala na baada ya swala, sahihi umeingia mwezi wa Ramadhan, ni wakati wako, endelea kufanya hizi ibada. Na baada ya kuondokewa na Ramadhan, endelea kufanya zile ibada ulikuwa ukifanya katika mwezi wa Ramadhan. Ramadhan imekuja kwamba ni shule na ni chuo peke yake ya kukufunza wewe namna ya kuishi katika huu ulimwengu ili uweze kuridhiwa na Mola wako Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wala sio kwamba ni tauba unafanya katika mwezi wa Ramadhan na unapoondoka mwezi wa Ramadhan unarudi katika hali yako uliyokuwa ndani yake. Man kana ya'budu Allah Subhanahu wa Ta'ala fallahu Subhanahu wa Ta'ala hayyun fi sa'iri al-ashhur. Yule aliyekuwa akimwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah yuko hai katika miezi mingine yote. Wa man kana ya'budu Ramadhan fallahu Subhanahu wa Ta'ala ma zala hayyun fi sa'iri al-ashhur. Yule ambaye kwamba yuabudu Ramadhan, wewe endelea kuabudu Ramadhan. Ramadhan peke yake ndio unafanya ibada, lakini jua ya kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala miezi mingine yote yuko hai na Allah Subhanahu wa Ta'ala anafanyiwa ibada kama kawaida. Hadithi nyingine Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam qala Allah ta'ala kullu amali ibn adam lahu illa as-sawm fa innahu li wa ana ajzi bihi. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akipokea kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala yasema kullu amali ibn adam lahu, kila amali ya mwanadamu ni yake yeye. Mimi nimeshaandika amali zingine zote tofauti tofauti, ajiri yake, ajiri kuanzia 10 mpaka ajiri 700. Nimesema ajiri ya kitu fulani na ibada fulani iko kiwango hii, illa saum. Allah subhanahu wa ta'ala akasema isipokuwa saum, fa innahu li wa ana ajzi bi, saum ni yangu mimi na mimi ndiye nayejua vile nitakavyomlipa mja wangu anayefunga. Allah subhanahu wa ta'ala akiichukua ibada na kusema hii ni yangu, haijulishi isipokuwa ya kwamba hii ibada Allah subhanahu wa ta'ala ameitilia umuhimu mkubwa sana. Allah subhanahu wa ta'ala amesema mimi mwenyewe ndo najua nitamlipa vipi aliyefunga. Ameacha chakula chake, ameacha kinywaji chake, ameacha mambo yake mengine yote aliyokuwa akiyafanya katika michana mingine isiyokuwa mchana ya mwezi wa Ramadhan kwa ajili yangu mimi Allah subhanahu wa ta'ala, fa innahu li wa ana ajzi bihi. Hii saumu ni yangu mimi na mimi ndiye ninayejua nitakavyomlipa mja wangu. Kwa hiyo khairi ziko nyingi ibadallah. Tuelekee katika Khairat tofauti tofauti, tusiwe wavivu katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Iko ibada ya salatu tarawih baada ya salatu isha, watu wasikosekane baada ya salatu na isha kuondoka, wabaki katika msikiti waswali ile salatu tarawih. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam yasema, man sama ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi wa man qama laylatal qadr au man qama fi ramadan imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Anayefunga katika mwezi wa Ramadhan kwa iman na kwa hali ya kutarajia ajri na thawabu kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, atasamehewa madhambi yote ambayo kwamba imetangulia. Na yule atakayesimama katika mwezi wa Ramadhan, usiku wa mwezi wa Ramadhan, akimaanisha Mtume sallallahu alaihi wasallam tarawih, basi Allah subhanahu wa ta'ala yosema atamsamehe madhambi iliyopita, maadamu umesimama kwa iman na kwa kutaka uso wa Allah subhanahu wa ta'ala, ukitarajia thawabu kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala yakusamehe madhambi ambayo kwamba imetangulia. Basi ndugu Waislamu, khairi zote hizi tusio wavivu katika kuzielekea, tuweni wachangamfu katika kuelekea khairi kama hizi. Hatujui Ramadhani ya mwaka huu itakwisha vipi, au kama Ramadhani nyingine ya mwaka unaokuja utatupata. Basi elekea kwa kila namna ya khairi katika kuielekea Ramadhan, ili Ramadhani inapokuja nyingine uwe ni mwenye kuwa katika sehemu tofauti kulingamana na watu wengine ambao kwamba hawakufanya taa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala yasema, shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayinatin min alhuda walfurqan. Mwezi wa Ramadhan umeteremshwa ndani yake Quran, Alquranul Karim unzila fi Ramadhan. Quran imeteremshwa katika Lailatul Qadr, nayo iko ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Quran imeteremshwa kwa ajili gani? Hudan linnasi wa bayinatin min alhuda. Imeteremshwa kwa ajili ya kuwaongoza watu watoke kutokamana na kiza waelekee kwenye nuru ya Allah subhanahu wa ta'ala. Minadh-dhulumati ila an-nur, kutoka kwenye giza kuingia katika nuru ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa bayinatin min alhuda, kadhalika kuna ubainifu kutokamana na ule uongofu Allah subhanahu wa ta'ala ameutoa. Mwezi wa Ramadhan umeteremshwa ndani yake Qur'an. Itakuwa ni hasara kubwa kwa Muislamu, imepita mwezi mzima hakuisoma Qur'an. Kwa yule ambaye kwamba hajui kusoma Qur'an, afanye bidii ajifunze kusoma Qur'an. Na kwa yule ambaye kwamba yajua kuisoma Qur'an, asome Qur'an kadri anavyoweza kuimaliza mwezi wa Ramadhan, amalize kusoma kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala vile utakavyoweza. Ukiweza kumaliza Qur'an mara mbili kwa mwezi, mara tatu kwa mwezi, mara nne mpaka mara 10, vile utakavyoweza wewe. Soma kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Ni mwezi wa khairi. Ya baghi alkhairi aqbil, tumetangulia kusema ewe mwenye kutaka khairi ni wakati wako huu. Wa ya baghi alsharri aqsir, na wewe ambaye kwamba ulikuwa ni mwenye kufanya maasi na taksir katika ibada, punguza yale madhambi, na ukiweza wache yale madhambi kabisa. Ndugu Islam, khairat katika mwezi mtukufu wa Ramadhan ziko nyingi, aina tofauti tofauti za khairi. Kuna kumi la mwisho katika mwezi wa Ramadhan, tutaingiliwa na kumi la mwisho la mwezi wa Ramadhan, ndani yake kuna Lailatul Qadr. Lailatul Qadr Allah subhanahu wa ta'ala ameweka ile usiku ni bora kuliko miezi 1000. Ndani ya mwezi wa Ramadhan, kama tulivyotangulia kusema, walillahi utaqa'u minan nar wadhālika fi kulli layla. Ndani ya mwezi wa Ramadhan watu wanasamehewa madhambi yao, na ni kila usiku wa mwezi wa Ramadhan kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 30. Kwa hiyo hizi khairi zote Muislamu zisikupite, na khairi ya kusimama usiku katika mwezi wa Ramadhan, ukijaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala na siha na afya, baada ya kusali salatu na isha kuna salatu tarawih. Usichoke na kufanya uvivu pale unapofungua, usijaze tumbo lako mpaka ukashindwa kusimama salatu tarawih. Simama kwenye salatu tarawih. Ikiingia kumi la mwisho la mwezi wa Ramadhan kuna salatu tahajjud, nayo pia ile uiswali ile swala imanan wahtisaban. Kama utasimama kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa iman, Na kutarajia malipo kwa Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala atakusamehea madhambi ambayo kwamba yametangulia yote. Kwa hiyo fallah Allah ibadallah, hizi khairi zote zisikuwe kwamba zimewekwa na sisi tukakuwa ni wavivu wa kufanya khairi kama hizi, zisikuwe kwamba zimewekwa khairi kama hizi na sisi tukashindwa kuzifanya khairi kama hizi, Ramadhani mzima ikaondoka, sisi tukabaki pale pale katika hasara na tukakuwa ni wenye kuwa na hasara kila siku na daiman. Ndugu Islam, tuelekee khairi kama hizi, tuwe ni wenye kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah subhanahu wa ta'ala atatulipa kwa kadri ya amal tuliyoifanya. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala al-mab'uth rahmatan lil alamin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala fi kitabihi: ya ayuha alladhina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah wa man yaf'al dhalika fa ulaika humul khasirun. Allah subhanahu wa ta'ala yasema, enyi mliomwamini Allah subhanahu wa ta'ala kwa imani ya kikweli kweli, mkamwamini Allah subhanahu wa ta'ala, amri inatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah, isiwadanganyeni nyinyi watoto wenu na mali yenu kutokamana na utajo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Waman yaf'al dhalik faulaika humul khasirun, na yule ambaye kwamba atafanya hivyo ikamdanganya yeye watoto wake na mali yake kutokamana na utajo wa Allah subhanahu wa ta'ala, basi amekula hasara mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala yasema kwenye aya nyingine, qul innal khasirina alladhina khasiru anfusahum wa ahlihim yawm alqiyama ala dhalika huwa alkhusran almubin. Sema hakika ya hasara kikweli kweli ni kwa yule ambaye kwamba ataikhasirisha nafsi yake na akaikhasirisha nafsi ya watu wake. Ala dhalika huwa alkhusran almubin, hakika najueni na kutanabahi ya kwamba hasara iliyokuwa kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni hasara aina hii. Ala dhalika huwa alkhusran almubin. La tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah, isiwadanganyeni nyinyi watoto wenu na mali yenu kutokamana na utajo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hakika utakapofanya hivi utakula hasara mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu Islam, sahihi mambo yamekwenda yakabadilika. Sisi tunajali sana maisha yetu, tunasahau maisha ya akhera na maisha ya kuelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa imeingia mwezi mtukufu wa Ramadhani, yule ambaye kwamba yuweza kubadilika abadilike, na yule ambaye kwamba hawezi kubadilika ajaribu kiasi ambayo kwamba ataweza abadilike katika mwezi wa Ramadhani. Usipate hasara ambayo kwamba imewekwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qul innal khasirina alladhina khasiru anfusahum wa ahlihim yawm alqiyama ala dhalika huwa alkhusran almubin. Tuzingatieni sana wakati tena katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Waislamu wengi wanajisahau katika mwezi wa Ramadhani na suala zima la kuzingatia wakati wao. Wakati umewekwa katika sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala ni jambo muhimu. Allah subhanahu wa ta'ala ameteremsha sura mzima ikizungumzia wakati. Wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilu salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Wal asr, na apa kwa zama za alasiri. Innal insana lafi khusr, hakika mwanadamu yuko katika hasara.
Illa alladhina amanu wa amilu salihat, isipokuwa wale ambao kwamba wamemwamini Allah subhanahu wa ta'ala na wakatenda matendo ambayo kwamba ni mema. Watawasau bilhaqi watawasau bisabr, na wakahusiana katika haki na wakahusiana katika kusubiri katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa tumeingiliwa na mwezi wa Ramadhan. Mwingine yuona mwezi wa Ramadhan umekuja ni kwamba ni adhabu kwa waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, kukaa na njaa na kiu kuanzia asubuhi mpaka jioni, yuona ni adhabu kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa vipi mimi nitakata wakati wangu ndio ili wakati wa jioni unifikie haraka haraka? Anaanza kuangalia namna ya michezo tofauti tofauti, namna ya kufanya upuzi wa aina tofauti tofauti. Michezo ndio inafunguliwa katika mwezi wa Ramadhan tofauti tofauti, clubs tofauti tofauti za mipira ndo zinafunguliwa na zinawekwa kwa ajili ya vijana wa Kiislamu waweze kupoteza muda wao ili jioni wafikie wao haraka haraka, waingie katika kufungua na waingie kwenye siku nyingine. Ibada tumwambie tofauti tofauti. Huwezi kusoma Qur'an, ingia kwenye madarasa tofauti tofauti, jifunze. Fa'lam annahu la ilaha illa Allah wastaghfir li dhanbik walilmu'minina walmu'minat wallahu ya'lamu mutaqallabakum wa mathwakum. Jua jambo la kwanza, ndugu Muislamu, kama ulikuwa haujui jifunze. Maneno ya kwanza kuteremka katika Mtume sallallahu alayhi wasallam, iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, khalaqal insana min 'alaq, iqra wa rabbukal akram alladhi 'allama bil qalam. Asa jifunze kama ulikuwa haujui, lakini kama wajua kusoma Qur'an, endelea soma Qur'an. Kama ulikuwa husomi juzuu nyingi na ulikuwa haufikishi juzuu, soma, kamilisha juzuu, zidisha katika juzuu katika ile siku yako. Haujui utakufikia Ramadhani ya mwaka ujao kwa hali gani. Hautakuwa katika huu ulimwengu, au utakuwa labda uko lakini ni mgonjwa, hauwezi kufunga. Wakati ni huu tuliokuwa nao. Ya baghi alkhairi aqbil, ewe mwenye kutafuta khairi elekea katika khairi. Wa ya baghi alsharri aqsir, na wewe mwenye ambaye kwamba ulikuwa ni mwenye kufanya madhambi na maasi, wachana na yale maasi uliyokuwa ukiyafanya. Maneno ya mshairi yasema, fa iyyakum man tasumu siyama qaumin takathara fi futurihim at-ta'am idha ramadanu jaahum a'addu mata'ima laysa yudrikuha inhidamu wa qalu ya nahara la in tuji'na fa inna al-layla minka lana intiqamu. Mshairi yasema, fa iyyakum man tasumu siyama qaumin, mimi nawaonyeni nyinyi, ole wenu wale ambao kwamba ni wenye kufunga siyama qaumin, aina ya siyamu ya watu fulani, takathara fi futurihim at-ta'am, wamekithirisha katika futari yao chakula kwa wingi. Asa mtu yafikiri kufunga mwezi wa Ramadhan wakati wa kufuturu na kufungua ndo anazidisha katika chakula na kufanya ikuwe ni nyingi. Ole wenu, anasema mshairi, idha ramadhanu jaahum a'addu, basi wao wakisikia Ramadhani inakuja wanajiandaa, wanaandaa mataima laysa yudrikuha nidhamu, wanaandaa vyakula vya aina tofauti tofauti ambavyo kwamba ukianza kula hauwezi kumaliza, hauwezi timiza. Wamesahau malengo ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum madha la'allakum tattaqun, sio la'allakum ta'kulun, la'allakum tashrabun, la'allakum tattaqun, ili muweze kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana tumeteremshiwa mwezi mtukufu wa Ramadhani ili tuweze kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Imefaradhishwa mwezi wa Ramadhani. Allah subhanahu wa ta'ala yasema imefaradhishwa mwezi mtukufu wa Ramadhani kwenu nyinyi kama ilivyofaradhishwa kwa wale waliokuwa kabla yenu nyinyi, la'allakum tattaqun, ili muweze kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe usichukulie kule kukaa na njaa kuanzia asubuhi mpaka jioni na kukaa na kiu kuanzia asubuhi mpaka jioni kwamba ni adhabu. Ukichukulia namna hii, ndo pale ukifuturu unaweka chakula kwa wingi mpaka unashindwa kufanya ibada. Lakini ukichukulia hii ni takwa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, pia katika hali ya kibinadamu ni kwamba unapata afya katika mwili wako. Kule kula chakula kila wakati unakula chakula hii, ile ni ugonjwa na ni madhara. Kujizuia kutoka na kula na kunywa mchana mzima kuanzia asubuhi mpaka jioni, Kuna afya ya hali ya juu inayoingia katika mwili wako, wewe tu huna habari. Afya ya hali ya juu inayoingia katika mwili wako, afya unapata ajiri kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Zaidi ya hayo, Allah subhanahu wa ta'ala, walillahi utaqa'u minan nar wadhālika fi kulli layla, watu wanaokolewa na moto wa Allah subhanahu wa ta'ala kila usiku katika masiku ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wewe funga tu kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, imanan wa ihtisaban, kwa iman na kutarajia kheri na kusamehewa madhambi na thawabu kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hizi kheri zote utazipata zinakukujia wewe. Lakini pale unapojisahau kwamba mimi nafunga hii, nafunga mwezi wa Ramadhan na nafanya hivi kwa sababu ni kama adhabu kwangu mimi, hapo utakuwa hujaelewa makusudio ya kuteremshwa na sisi kufaradhishiwa kwetu sisi mwezi mtukufu wa Ramadhan. Mahimizo ya watu kuelekea katika darul akhirah na wasijisahau na hii dunia. Allah subhanahu wa ta'ala yasema, wal akhiratu khairun wa abqa, na akhira ni bora, akhira ni bora na ni yenye kubakia zaidi. Qala al-Imam Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala, ay thawabu Allah subhanahu wa ta'ala fi ad-dar al-akhirah khairun min ad-dunya wa abqa. Ibn Kathir rahmatullahi alayhi akifasiri aya hii yasema, thawabu zinazotoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala ambazo kwamba zitakusaidia wewe katika darul akhirah ni bora kuliko dunia na ni zenye kubaki zaidi kuliko hii dunia. Fa inna dunya daniyatun faniya, kwani hii dunia ni yenye kuwekwa ni duni, ni yenye kuisha dunia. Wal akhiratu sharifatun baqiya, na akhira ni yenye kutukuzwa, ni yenye kubaki. Fa kaifa yu'thiru aqilun ma yafna ala ma yabqa, vipi mtu mwenye akili zake timamu akawacha jambo ambalo kwamba linapotea linakwenda akalifadhilisha juu ya jambo ambalo kwamba linabaki? Hii ni ghafla inayotoka kwenye nafsi zetu, ghafla ya hali ya juu. Ukaacha vipi jambo ambalo kwamba linakwenda linapotea na ukaifadhilisha juu ya jambo ambalo kwamba litabaki milele? Ghaflatun minna. Sisi tuna ubora wa hali ya juu, tumeteremshiwa kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, tunajua mengi yanayotoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Vipi sisi tunaacha haya mambo, tunaoelekea kwenye mambo ambayo kwamba ni yenye kuisha na mambo ambayo kwamba hayana maana? Ghafla minna, ni kujisahau na ghafla. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala kadhalika tuondoshee hii ghafla. Yuendelea na kusema wayahtamu bima yazulu anhu qariban, vipi mwanadamu ana kuwa na umuhimu na mambo ambayo kwamba yatamuondokea yeye karibuni. Wayatruku lihtimama bidari albaqai walkhuld, na anaacha kuwekea umuhimu darul akhirah ambayo kwamba inakuwa ni yenye kubaki, ambayo kwamba ni ya milele. Wala al-akhiratu khairun wal akhiratu khairun wa abqa, akhira ni bora na ni yenye kubaki zaidi. Ndugu Waislamu, maneno ni mengi ya kuzungumzia, maneno ni mengi ya kuzungumzia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Khairi ni nyingi tofauti tofauti. Wewe kama ulikuwa na nia kuelekea kwenye khairi kama hizi, aqbil, aqbil alan, elekea kwenye hizi khairi. Wewe ambaye kwamba ulikuwa bahati mbaya haukuwa ni mwenye kufanya khairi kabla ya Ramadhani, acha yale uliyokuwa ukiyafanya katika mwezi wa Ramadhani, aksir, acha yale uliokuwa ukiyafanya ili uweze kuingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. وارض اللهم عن الخلفاء الأربع أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر أصحاب رسول الله أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين، وانصر جيوشك المسلمين. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا، اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا، اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والحمد لله رب العالمين، وأقم الصلاة.